Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Linah, mambo vipi?
Mzuka.
Mzima?
Mzima.
Yaani ni sikutegemea kama yani umejifungua alafu bado nikabinti hivi. Noma sana.
Kama kawa.
Imekuwa ikichukuliwa kwamba watu wakijifungua wakiwa na watoto nini, labda ule nani ukike fulani unapotea. Sasa hivi tungekuwa na Linah mama umekuja na
Ukike ndio upi?
ukike kama huu Linah.
Ya ni kweli watu wengi wanafikiri kwamba mtu labda akishajifungua atarudi kwenye kujizeesha zeesha nini, lakini kwangu mimi tofauti, kwa sababu kwanza kazi yangu haipendi niwe hivyo. Yaani kazi yangu mimi ni kuinspire watu. Nisije nikafanya wasanii wenzangu wakashindwa kuzaa kwa sababu wakaona kishazaa tena kudamshi kama zamani hakupo. Umeelewa? Lakini kumbe ukishazaa nini unajimaintain tu kidogo, afu unarudi kama kawaida.
Tangu umezaa nini kimebadilika kwenye maisha? Yani yule Linah ambaye alikuwa hana mtoto kabisa tofauti na huyu.
Time, yani sasa hivi kila ninachofanya, kila ninapokuwa, yani akili na picha yule mtoto inanijia. Zamani nilikuwa maisha yangu yani sijali, yani naweza nisirudi nyumbani siku mbili na kula zangu bata huko. Yani kuna vitu fulani ambavyo nafanya vya tofauti. Lakini sasa hivi naweza nikakaa sehemu ikafika saa 6 nawaza na mtu nyumbani. Yani hivyo, yani kuna ile bondi ya mama na mtoto unajua eh? Yeah, so ndio vitu ambavyo sana sana vimebadilika. Na kingine time. Time yani kipindi cha nyuma nilikuwa sijali muda, yani mimi naweza nikaamua tu kufanya chochote kwa muda wangu naotaka. Lakini sasa hivi I say kweli nanyoka.
Nice thing. You've been in a game kwa miaka kama 8, isn't it? 10 this time. Hongera sana. Game kwa watoto wa kike imekuwa inapanda hivi alafu inashuka hivi. Waga ni nini hii?
Kwanza watoto wa kike hatupendani, hicho ndio cha kwanza. Nikisema hatupendani ni kwenye upande wa kusapotiana sisi kwa sisi. Ukifuatilia hamna collaboration nyingi za watoto wa kike. Ukifuatilia hamna kwamba Linah na fulani wameshikana wakafanya kitu fulani. Ukiangalia wenzetu nje, angalia sasa hivi ametoa ngoma J-Lo na nani Cardi B. Juzi kati ametoa sijui Cardi B na Nicki Minaj. Yaani unaona kabisa wote wanaotoka kwa muda huo wanashirikiana, wanafanya kitu na vitu vinaenda, na kila mtu anakubali kwamba okay, mimi na mashabiki wangu, fulani na mashabiki wake, fulani na mashabiki wake. Lakini sisi tumejitengenezea ile kwamba nikishakuja mimi ni mimi, kwa hiyo nitawachukua wale mashabiki wote wa Linah watakuja kwangu.
Watoto wa THT wamekuwa wachukuliwa pia, akitoka msanii wa kike wa THT huyu basi atakayefuata atampoteza huyu ili awe on top, na imekuwa ikienda hivyo viral sana kwamba akitokea huyu basi huyu huko atashuka ili yule apande. Hii inakuwaga ni kwa nini especially kwa watoto wa THT?
Kwa kweli kwenye upande huo siwezi kusema chochote kwa sababu wala siwezi kusema kwamba you are right, kwa sababu mbona kipindi ambacho mimi nipo Mwasiti alikuwepo, Pipi alikuwepo, kina Maunda Zorro, Recho, wote walikuwa wanafanya, yani wote tulikuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo sijui sasa hivi kwa nini muziki umebadilika, umekuwa wa hivyo. Sijajua bado. Siwezi kusema chochote kwenye swala hilo, lakini mi naamini bado kama nilivyosema, mi naamini kwenye muziki mzuri. Ukifanya tu kazi nzuri, mashabiki wako unao pale watapokea kazi na watakuelewa, kwa sababu bado nasema Linah na utamu wake, fulani na utamu wake, kila mtu ana utamu wake. Kuna mtu mwingine anaona mimi sijui kuimba, fulani anajua kuimba. Kuna mtu mwingine anaona Linah anajua kuimba, fulani hajui kuimba. Au fulani anatoa nyimbo nzuri, Linah anatoa nyimbo. Yaani kwa hiyo tunaenda kwa kupokezana. Yeah.
Tulimsikia pia kwenye Same Boy ambaye ulifanya naye na muongelea Recho. Baada ya hapo pia amekaa kimya. Naye nini shida?
Kwa upande wake siwezi kuongelea kwa sababu sijui. Though nawasiliana naye tu kishikaji, poa poa hivyo. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana aina ya ufanyaji wake wa kazi. Labda yeye ameamua kwamba sasa hivi ni chill, au labda yuko busy ana rekodi. Unajua wasanii tukaa kimya, kuna vitu vingi, inawezekana ikawa kuna matatizo, kuna ups and downs ambazo zinamtokea. Kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa upande wake kwa sababu sijui deep down kwamba yuko vipi. Yeah.
Musa, na nikumbushe kwamba before ilishai kutabiriwa kwamba akirudi Ray C, Recho atapotea kwenye game, na Ray C alivyorudi it looks like pia Recho hayupo, yani kama zile tabiri ambazo zilitokea zime become true. Unadhani ni sababu pia ya Recho kushuka?
Hapana, siwezi kusema kwamba ni sababu ya Recho kushuka. Kama nilivyosema mwanzo, Recho yeye angeendelea tu kupambana akatoa kazi nzuri, basi mashabiki wanajua. Unajua kila kitu ni kwenye kujituma tu. Unakazania, yani hata kama mtu hataki ataelewa. Unajua? Ya hicho ndio kitu nafikiri ndio kinachohitajika. Yaani utake usitake utaelewa. Mimi nimetoa kazi yangu mpya sasa hivi. Yaani naamini kwamba ni kazi nzuri na itaenda, lakini lazima nimuaminishe shabiki kwamba nataka usikilize hii kazi iende. Umenielewa? Ili aielewe. Lakini nikisema mbona fulani kama aonyeshi moyo wa kusikiliza, afu na mimi nikarudi nyuma, basi ndo nakuwa hivyo. Lakini mimi nachoamini nguvu ya msanii ni kwenye promotion. Basi unaipromo kazi yako mwenyewe mwenyewe mpaka shabiki anaelewa. Kwa hiyo kwa mtu kama Recho naamini kwamba bado ana nafasi, akitoa kazi akaikazia itaenda, kwa sababu ni msanii mzuri, anaimba vizuri na ameshawahi kusikika. Sasa tatizo lilikuwa wapi? Hamna tatizo.
Apart from ile Same Boy, ulikaa distance kidogo bila kuachia ngoma. Ilivyotoka Same Boy pia ukaacha a gap kidogo mpaka unavyoachia hii hapa. You've been out of the match. Umejifunza nini?
Kwanza nilikuwa najifunza vitu vingi. Cha kwanza ni kwenye upande wa kurekodi kazi nyingi. Msanii unatakiwa uwe na kazi nyingi, unatakiwa uwe busy kurekodi. Yaani mtu kama mimi kwamba siendi ofisi, siamki asubuhi kwenda ofisini, yani ila ninaweza nikaamka asubuhi nikaenda studio, nikakesha studio, hiyo ndo kazi yangu, pale ndo ofisi yangu. Kwa hiyo nilijifunza hivyo kwamba unatakiwa uwe una kazi, yaani uwe ni mtu wa kurekodi nyimbo kadri ya uwezo wako. Hata ukiwa na nyimbo 500, lakini uwe na nyimbo nyingi kwa sababu hiyo ndio ofisi yako. Cha pili, aina ya muziki, jinsi gani muziki ambavyo unabadilika, muziki wetu umebadilika. Mimi leo hii nikisema niimbe hapa na lialia na lala, hamtonielewa sababu muziki umebadilika. Kwa hiyo unachoangalia una balance vipi? Bado sitaki kubadilika kabisa. Lazima mtu ajue kwamba akisikia wimbo ajue huyu ni Linah. Yaani kuna sign ambayo itamwambia huyu ni Linah. Sitaki kubadilika kutoka kwenye yule Linah ambaye watu wananijua.
Umeachia ngoma yako mpya this time, production, audio, video pia amefanya nani?
Okay, production ya audio imefanyika chini ya Surprise Music na producer ni Rashdoni, na ambaye ameandika huu wimbo anaitwa Obriz PHB. Yes, yeah.
Nice. Pia juzi kati the president mwenyewe John Pombe Magufuli alimteua miongoni mwa watu ambao walikuwepo pia kwenye kiwanda cha burudani, Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Ulizipokeaje taarifa hizi?
Kwanza kabisa nilifurahi kwa sababu katika watu ambao mimi nawakubali kwa upande wa watoto wa kike wote kwenye tasnia zote kwa ujumla, yule ni namba moja. Yaani namba moja yangu. Kwanza, yani she is smart. Usmart wake si kwenye kuvaa tu, yani ni kwenye kila kitu. Kuanzia hapa, yani hii ndo namba moja. Kwa hiyo mimi nilifurahi, yani sikutegemea, lakini nilifurahi kusikia vile kwamba Jokate amekuwa mheshimiwa sasa hivi. Yeah.
Kumekuwa kuna comments negative kwa baadhi ya watu kwamba wanachukua baadhi ya pictures kutoka kwa wasanii ambao ni wa kike kama kina Wema Sepetu, kina Shamsa Ford, wanaziconnect na Jokate na wanaongelea pia vibaya kwamba wanawake wamekuwa wakionyesha maumbile yao and all the stuff. Hata uteuzi wa Jokate umekuwa ukichukuliwa in negative way. Umekuwa ukizipokeaje hizi?
Ni kweli, lakini jamani tukumbuke kwamba kila mtu ana maisha yake ya nyuma. Hata wote ambao wamekuwa viongozi wana maisha yao ya nyuma. Yes, lakini huwezi kujua yule mtu amefikia wapi, ameamua nini, ameamua kujipanga nini. Hivyo. Kwa hiyo mimi sipendi vile watu wanavyosema, oh, sijui sasa hivi mnavaa vimini sijui nini. Sio kila mtu anataka kuwa kiongozi, sio kila mtu anataka kuwa nani. Umeelewa? Lakini tukumbuke kwamba kila mtu ana maisha yake ya nyuma. Hata wachungaji wana maisha yao ya nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri sio wakati mzuri wa watu kuanza kushindilia watu wengine. Hata hao wanaosema sasa hivi kwamba sijui nini na nini, inawezekana ikawa haya ndio maisha yao ya nyuma. Huwezi kujua hapo katikati tukamuona mtu fulani amekuwa nani au amebadilika, labda mwingine ameokoka, sijui labda ameamua kufanya nini, ameamua kuvaa, ameamua kuacha kuvaa vimini, ameamua hivi. Kwa mimi ile mimi nachukulia kawaida tu kwamba kila mtu ana maisha, kila mtu ana past zake. Past haziko kwenye mapenzi tu, ziko kwenye kila kitu, lifestyle pia. Yes.
Okay. Kulikuwa pia kuna baadhi ya videos zinasambazwa na zinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Jokate akiwa anakatika nini, unajua background ya msanii ile kwamba tulishaimuonaga Linah aliwahi kudate na Amini. Unaamini hiyo inaweza kusababisha ukawa sio kiongozi bora?
Mimi siamini, ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana past zake. Kama Jokate aliwahi kuwa na video anakatika, amewahi kuwa kwenye mahusiano mengi tofauti, amewahi kuwa na story tofauti, amewahi kuvaa vimpensi, amewahi kuvaa vimini, amewahi kufanya kila kitu ambacho Mashabiki walikuwa wanaona kama ni cha tofauti, lakini Lewis ni huyo. Kwa hiyo yani bado tunaamini kwamba inawezekana. Hizo ni mapito, kila mtu ana maisha yake ya nyuma kwamba nilikuwa hivi. Hamna mtu alitegemea, hata president naamini kwamba na yeye okay, anaweza alikuwa na malengo kwamba nitataka kuja kuwa fulani akafight, lakini before ya hapo ya malengo hata yeye aliwahi kuwa bwana na maisha yake, you never know, labda alikuwa anavuta sigara, alikuwa anakunywa pombe, anafanya nini, lakini mwisho wa siku ameacha akakaa sawa, kwa sababu aliona kwamba sasa hivi najitengeneza kuwa mtu fulani, kwa hiyo akaacha na nini hivyo. Kwa hiyo hata watu wakifufua makaburi huko, it's too late.
Suppose I'm the president na natamani kufanya wewe uwe kiongozi, unaamini unaweza kufit where?
Eh?
Mimi na ndo the president, nataka nikuteue kwenye kuna cheo yani nataka nikupe. Sasa nakuuliza Linah bwana, unaweza kufit wapi wewe?
Hivi mimi naweza kufiti kwenye uongozi? Mimi naona kama siwezi. Siwezi kwa sababu siwezi kuongea mbele ya watu wengi. Yaani mpaka labda nipangwe yani, lakini ni kazi. Yani kwanza I'm not interested kuongoza watu. Though yani watu wengi hata toka na shuleni nishai kupata uongozi wa vitu vingi yani. Wanafunzi wenzangu wanajua. Nishai kuwa head, I mean, ndo prefect sijui. Yeah, head girl I mean, okay, nishai kuwa head girl sijui. Nishai kuwa kiongozi wa michezo, nishai kuwa kiongozi wa dini. Yani nimeshaikuwa leader, lakini yani sikuamini, yani watu ndio walikuwa wanafosisha niwe hivyo, lakini mimi sijai kuwa na interest. Kwa hiyo sijui, yani labda wananchi wa force. Yeah, kwamba yani tunataka awe fulani. Kwa hiyo nitapambana kuanzia. Napenda, hamna mtu asopenda.
New joint in town kutoka kwa Linah, mashabiki walikumiss sana, speak up na kupitia SamMisago this time.
Koleza, my new track, naomba mni support. Bonge moja la dude, na sio hilo tu, kuna mambo mengi na mengi yanakuja, yani ya kibabe utapata kuyasikia. Kuna bonge moja la collab ambalo nimefanya, yani ni balaa, sijui nisemaje. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula, tusikilizie.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.